Sasa umesikia? Yaani sisi unavyotuona sisi, usinione hivi nimeishi huku mjini. Sisi kwetu ni matajiri kweli kweli. Yaani sisi hapa, hasa babu yangu huyo Selemani huyo. Yeye ndo anaongoza kwa kutibu wanaume wanakuja pale wanataka nguvu za kiume. Usiwaone hao wananyanyua manondo hao. Babu yangu ndo anawapa dawa, anafanya nguvu za kiume hapo. Halafu sisi unavyotuona tuna ng'ombe yani wengi. Tuna ng'ombe wengi. Halafu babu yangu huyo, kuna babu yangu mmoja anaitwa Mzee Kalesela, huyo ndo anatisha kwa uchawi huko kijijini kwetu huko. Yani huyo ndo bara huyo. Yani huyo ndo akisema uchawi mtu amki amki kweli. Halafu sisi unavyotuona tunamiliki vitu vingi Kigoma huko kwetu, vitu vya kutosha. Yani tunapusha. Yani sisi matajiri. Sisi matajiri tena matajiri kweli kweli.
Poa, wewe Nuru. Wewe Nuru. Wanakuaje bro?
Sasa.
Poa. Vipi sasa mbona unanigandisha yote mimi naganda kusikiliza wewe?
Basi ndio kupo nakuja kwako.
Sasa nakuja ndo mambo yamekuwa mengi, mbona vituo vingi?
Kaka alikuwa ananiulizia njia.
Poa, achana naye tuondoke.
Kaka.
Anakulingia njia huko hapo.
Si ulikuwa unamuulizia mzaidi hapa? Nyosha hii njia kuna moja kwa moja kuna kona hapo. Utakuta kuna nyumba kubwa na bati jekundu. Ulizia tu. Haya poa.
Haya.
Sasa nimekosea wapi? Ina maana swaga zote zile hajanielewa zile. Kweli mjini kuna mambo.